William Ruto ameanza ziara ya siku 3 katika eneo la Mlima Kenya katika hatua inayoonekana kuwa mkakati wa kutathmini athari za maamuzi yake ya kuunda serikali pana kwa kuwahusisha viongozi wa upinzani katika serikali yake. Ziara hii inajiri huku kukiwa na madai ya njama ya kumng'atua naibu wake Rigathi Gachagua mamlakani, wachanganuzi wa siasa wakisema Ruto anagonga gongo la mlimani ili asikilize iwapo bado mlio wa kumuunga mkono bado upo. Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Baada ya miaka mingi ya kumchora kinara wa Azimio Raila Odinga kama adui wa Mlima Kenya, Rais William Ruto amerejea eneo hilo kwa mara ya kwanza tangu kuwateua viongozi wa ODM katika serikali yake. Mara hii ziara ya rais inajiri huku kukiwa na ongezeko la nyufa na naibu wake Rigathi Gachagua ambaye amekuwa akidai kudhulumiwa na wandani wa Ruto.
So I'm blessed of all.
Mchambuzi wa masuala ya kisiasa Wahome Gikonyo amesema kuwa ziara hiyo ni ya kupima maji kwenye eneo la Gachagua na kutathmini ushawishi wake kufuatia maamuzi ya hivi majuzi ya kisiasa.
He has tagged the deputy along with him so that the people can know they are together. That will make people stop thinking that indeed he is behind any move to impeach the deputy president.
Ziara hiyo pia inajiri wakati kuna madai ya njama ya kumng'atua Gachagua kitini.
There's no way you can tell me that MPs from your constituency, from your backyard actually, from your community are fighting with you. And the only people who are relating with Rigathi are either former MPs or potential candidates.
Ruto alianza ziara yake ya maendeleo katika kaunti ya Embu ambapo alipigia debe serikali mpya ya umoja na kusema kuwa itadhibiti uchochezi na kuiwezesha nchi kuzingatia maendeleo.
Mimi juzi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Hata kama ni kulipa madeni tulipe pamoja, kama ni kutafuta ushuru tutafute pamoja.
Mimi ndio nauliza viongozi wenzangu wote, tafadhali, ile siasa sasa tunafaa kupiga hapo mbele kuanzia leo ni siasa ya majani chai.
Rais atazuru kaunti ya Murang'a siku ya Ijumaa na kaunti ya Kirinyaga siku ya Jumamosi ili kusisitiza ushawishi wake katika eneo hilo licha ya kuhusishwa kutofautiana na Gachagua. Margaret Kimathi, NTV.